Mtume aliambiwa katika aya iko kwenye suratu Ali Imran, qul ya ahla alkitabi, waambie enyi watu wa kitabu, wakimaanishwa ni Mayahudi na Wakristo ambao ndo wanaojiona mabwana wa dunia hii, waliomiliki kila kitu. Waambie Muhammad ya hao watu, taalau ila kalimatin, hebu njoni tushirikiane kwenye hili neno moja, neno maalum katika dunia hii. Kalimatin sawaim bainana wa bainakum, neno litakalotusawazisha tukajisikia tuko sawa baina yenu na sisi. Sisi ni wamoja tu, hadhi yetu sawa hapa ulimwenguni. Kuna neno tukilithamini tukalitendea kazi, basi hatuna tofauti sisi na nyinyi. Taalau ila kalimatin, njoni tushirikiane pamoja kwenye tamko, kwenye neno sawain, neno la kutusawazisha tukajisikia tuko sawa, bainana wa bainakum, baina yetu sisi na nyinyi. Ni neno la shahada mbili, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Alipokuwepo Musa naye katumia neno hili hili, la ilaha illa Allah Musa Rasulullah. Ndo formula ya kuwafanya watu wake wawe wamoja na wawe na mwelekeo mmoja, wakubali tamko hilo na wawajibike. Na Isa naye hivyo hivyo kwa watu wake, ili wamuelewe, wamfahamu, walipaswa watamke la ilaha illa Allah Isa Rasulullah. Si kila nchi, kila taifa lina national anthem, wimbo wa taifa. Kila taifa lina kauli mbiu ya nchi, nafahamu. Kila chama kina kauli. Kwa hiyo hata na Uislamu nao kauli mbiu yake ni hiyo, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Watakaokubali hivyo washajisalimisha kwa Mola wao, watajisikia ni ndugu, wana mwelekeo mmoja, dira moja, taratibu za kutekeleza majukumu yao zinafanana, hakuna ugomvi. Lakini kwa sababu wengine hawataki kuwa watumwa, wamejikomboa kutokana na utumwa, hawataki hata kuwa watumwa wa Mola wao aliyewaumba. Wao ndo wenye kiburi, wakishajitenga wanajisikia na wao wana maamuzi yao yaliyo sawa au zaidi kuliko haya. Ndo matatizo yanapokuja duniani kwamba wengine mnaamini, wengine mnakufuru. Lakini na hao pia wameambiwa waje wakae pamoja kwenye hili neno, taalau, njoni, ila kalimatin sawain, tuje tukae kwenye neno litakalo tuweka sawa, tutakubaliana bainana wa bainakum, baina yetu sisi na nyinyi. Neno hili tukilielewa tukalipa haki yake, Allah naabuda illa Allah, sisi hatutokuwa na mwingine wa kumwabudu ila Allah. Sisi tutakuwa watumwa na yeye ndo bwana wetu. Ugomvi utapatikana wapi? Njia yetu itakuwa moja, tunaelekea kumoja, mambo yote yanaenda very smoothly. Allah naabuda illa Allah wala nushrika bihi shay'a, tumwabudu Allah peke yake, tusimshirikishe na kitu chochote. Wala yatakhidh ba'duna ba'dan arbaba min dunillah, wala tusifanyane wenyewe kwa wenyewe kuwa ndio wapangaji wa mambo, walezi, wasimamiaji, tukamwacha Allah. Yeye ndo mpangaji, mlezi na msimamizi. Sisi anatupa majukumu tutekeleze tu, lakini wengine wao ndo wanaopanga responsibility, wanaotengeneza dini, wakatunga na sheria, wakawalazimisha wale wale watu wafanye kwa mujibu wa maagizo yao. Ya Mungu yapo na wao wanatengeneza yao. Sasa wawachukue wale wale watu wawatoe kwenye majukumu ya Mola wao, wawatwike wao majukumu na kazi za kutekeleza. Si jeuri hiyo? Mnanifahamu? Neno la kutuweka sawa, tujisikie tuko wamoja, tukubaliane na maamuzi ya Muumbaji. Allah naabuda illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Tunapaswa sote tumwabudu Allah peke yake, tusimwabudu mwingine badala yake au pamoja na yeye, tusimshirikishe na kitu chochote, na tusifanyane wenyewe kwa wenyewe waungu. Wengine kati yetu wakawa ni wapangaji wa mifumo na misimamo, na wakawatungia wengine sharia. Fa in tawallau, ikiwa watu ukeshawapa agizo hili watakataa bado wakapuuza, faqul ishhadu innana muslimun, waambie shuhudieni, sisi hatukubali mifumo yenu, Sisi tumejisalimisha kwa Bwana wetu, Mola wetu. Sisi Waislamu hatuna msimamo huo. Wenyewe tunaburuzwa tu na makafiri mpaka leo. Wao wenyewe wanaenda motoni na sisi tuko nyuma tunawafuata. Hiyo sharia kifungu namba 8, namba 2 B C nani, basi nyie mmo tu, mmo tu. Haya ya kwenu ya Mola wenu mtayatekeleza wapi na lini? Kwa hiyo watu wangelikuwa wamekubali jukumu lao kama watumwa, basi wangelifuata taratibu za Rahmani, Bwana wao mwingi wa rehema, mambo yangeenda vizuri. Lakini kwa sababu kuna wengine wanakataa, ndo mivutano haiishi. Sasa wewe kwenye mivutano unapaswa kuwa brave enough, lazima uwe keen enough kujua lipi sawa, lipi sio sawa, lipi linanifaa, lipi halifai, kwa sababu nao waharibifu nao wajanja werevu sana wa kufanya mambo yanayoshabihiana shabihiana. Si unasikia wengine wamejiita waungu kwa sababu ndo hii. Kama Mungu wenu kapanga, na mimi ninao uwezo wa kupanga, si nimepanga mpango huo hapo, tekelezeni ya kwangu, nyewe wananchi wangu bwana. Na wewe unakubali, basi itabidi niheshimu taratibu za nchi. Kuziheshimu za nchi unaziacha za muumbaji mwenye dunia nzima. Kwa hiyo ni neno dogo nimesema, lakini ukilifahamu maana yake lazima uwe na discipline. Qul huwa arrahmanu, Muhammad waambie watu tunabishana bure sisi na nyinyi, munakataa ukweli ulio na hoja za wazi, lakini huyo tunayetaka sisi aabudiwe ndiyo mwingi wa rehema, mfadhili wetu mkuu, aliyetutoa kusikojulikana mpaka leo tuko hapa, katuwekea kwenye mazingira yenye neema nyingi tunazofurahika nazo. Mwingi wa rehema ndo tunayetaka aabudiwe, tufuate mipango yake. Amanna bihi, sisi tumemwamini Mungu huyu, wa alaihi tawakkalna, na sisi tunategemea kwake. Fasataalamuna man huwa fi dhalali mubin, mutajua karibuni hivi nani kati yetu sisi na nyinyi aliye katika upotevu wa wazi. Bado sijamalizia kutoa maelezo hayo, inshallah tutaendelea na hii aya kesho. Muda naona umesonga, kwa leo tutaishia hapa. Qul huwa arrahman, Muhammad waambie huyo Mola tunayesema aabudiwe peke yake ni yule mwingi wa rehema, mfadhili wetu sote, kila tunachotumia cha kwake. Anapenda kuona tunamheshimu na kumtii. Sasa wengine tutakubali, wengine tutakataa. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Wa matti'na bin nazari ila wajhikal karim. Wakhtim lana bis sa'adati minka ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana hdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hadina almuhtadin wala taj'alna dallina wala mudillin. Silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Allahumma hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadhihi al-jahdu wa ilayka tuklan wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana jammilna bil afiyati wa salama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lamu wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil mauta al muslimina alladhina shahidunaka bil wahdaniyya wan nabiyyina bir risala wa matu ala dhalik. Rabbana ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum waghsilhum bil ma'i wath thalji wal baradi wa naqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danasi. Allahumma abdil lahum ahlan khayran min ahlihim wa daran khayran min darihim wa a'idhhum min adhabil qabri wa fitnatihi wa min adhabin nar.
Wa adkhilhumul jannata daral abrar birahmatika ya azizun ya ghafar. Ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.